Shafi, nikwambie kitu kimoja. Simba.
Jana.
Okay, bwana, jana kwenye vijio vya kidijitali mechi ya Simba na Dodoma Jiji ilianza maneno maneno, oh, kwenye vyumba vya Dodoma Jiji imepulizwa dawa.
Mm.
Sasa inawezekana dawa labda ya kuua vijidudu au dawa ya nini, lakini inaonekana kulikuwa kuna malalamiko ya hapa na pale, zile inaonekana dawa zetu zile za kunyong'onyesha.
Mm.
Sasa najaribu unajua mimi sijabahatika bado kuijua hata harufu yake
Eh,
hiyo dawa hizo za kunyong'onyesha.
eh,
Kiemba mshacheza mpira kwa labda mmefika sehemu mshaambiwa bwana, jamani hii harufu hii ndo dawa ya kunyong'onyesha hii.
Tena Kiemba sikacheza sana, kacheza stendi.
mara nyingi mara nyingi
Eh,
Kacheza Stand United.
hebu tupe inanukiaje au inanukaje?
lakini mi mara nyingi inakuwa ni hisia ya kukuta harufu ambayo iko tofauti vyumbani.
Iko tofauti na mliozoea.
Yaani sijawahi kuwa na uhakika kabisa kama hii ndo harufu ya dawa hizi za kunyong'onyesha mwili, lakini kuna harufu hiyo ikikutwa, dokta anaweza akaanza kusema jamani, hii harufu kama sielewi, hebu kwanza msiingie.
Dawa ya kunyong'onyeza. Mm.
Kwa hiyo anaingia, anafungua madirisha, anamwaga mwaga maji na nini kwa ajili ya watu kuja baadaye, au msiingie kabisa.
Mm.
Kama tutaingia labda kipindi cha pili, wakati hewa itakuwa imeshaingia na kutoka kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sijakuwa na harufu ya halisi, ila kukiwa na harufu tofauti, mara nyingi madokta wamekuwa wakizuia watu kwanza wasiingie, na wakati wa kwenda vyumbani dokta huwa anawahi kwenda kuna nini, na yeye ndo anaelekeza
Mm. Sasa nilijua nilizungumza, nataka nijue kama ni harufu ya aina moja, kama huwa inakuwa na harufu tofauti tofauti, basi bado italeta shida kidogo.
Tofauti, sio ya aina moja.
Harufu zinapishana pishana,
Ya isipokuwa
haiji kama harufu nzuri hivi ya perfume perfume nini.
hapana. Hapana.
Eh, kwa sababu nauliza hivyo, unajua inawezekana ikawa ile kila harufu mtu atakayekuwa anaisikia basi anahisi ni dawa ya kunyong'onyesha,
Eh, ya ikishakuwa vyumbani, yani kwa sababu ya tahadhari ni kwamba mtu akikuta kitu chochote kiko tofauti anachukua tahadhari.
anachukua tahadhari.
Kwa hiyo hata akikuta mmechoma udi atakuwa na tahadhari kwamba inawezekana hapa mganga alilala humu ndani nini.
Ah. Eh.
Kwa hiyo kwa na imani zetu ukikuta umechoma udi, sidhani kama mtu ataendelea kukaa vyumbani. Kwa nini udi uchomwe?
Mm.
Kuna kitu gani kimefanywa, harufu gani inafichwa?
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa tahadhari lazima mtu anakuwa nayo, na ukiangalia kuna stori nyingi zinaendelea kwamba ukicheza na hawa ukienda Dar es Salaam utakuta hivi. Kwa hiyo mtu anakuja tayari ana matarajio, akikuta kitu chochote cha tofauti, akili yake inamwambia moja kwa moja, nilisikia, niliambiwa.
Mm. Mm. Mm.
Ya, kama hivi ulikuwa unasikia nje vilabu vya nje vinalalamika, wale vita walilalamika. Kwa hiyo inawezekana mtu bado anayo, anajua ukienda Taifa pale kuwa makini bana. Yaani inawezekana yeye anachukulia timu zinavyofungwa hazifungwi kwa uwezo.
Yeah. Eh.
Yaani kwa hiyo sasa anakuja na tahadhari yake, matokeo yake ni sawa kwa mtu kuwa na tahadhari, kwa sababu mwisho wa siku si mpambano.
Yeah, tahadhari, wasiwasi ndo akili wanasema.
Eh, ya, lakini sasa usifanye ikawashutuma wakati ukidaiwa vithibitisho hauna.
Mm.
Eh, yaani tahadhari ruksa uwe nayo Alex.
Lakini usifanye shutuma,
Usifanye shutuma kumharibia mwenzio status yake kwa sababu ya nani, ukidaiwa thibitisho hauna utakula chuma.
vithibitisho.